Mwangu nalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele ni kero za wananchi kwa wasaka urais, wataka wagombea kutoa majawabu wanapokwenda kuomba kura, watoa angalizo, wagombea watembea na mambo matano, CCM yabebeshwa mzigo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti likiandika barabara, kilio cha wananchi katika maeneo mengi ni ubovu wa miundombinu hasa barabara, wakiwataka wagombea urais kumaliza tatizo hilo. Maji safi kwenye mikutano ya kampeni, miongoni mwa kero ambazo wagombea wanatembea nazo ni uhaba wa maji safi na salama, wakitoa ahadi za kutatua. Ajira janga. Ilani ya vyama karibu vyote vimegusia tatizo la ajira kwa vijana wakiwemo wasomi wa ngazi mbalimbali za kielimu. Mikopo umiza wananchi, wamepoteza mali na wengine kudhalilika kutokana na janga la mikopo umiza. Wapo wagombea wameahidi neema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pazia la urais Zanzibar lafunguliwa na utitiri wa ahadi. Habari katika ukurasa wa pili. Sababu za wanawake kuwa vinara wa mikopo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwendo kasi Mbagala, wakazi da sasa wakerwa ahadi hewa za UDART. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Tumesikia mara kadhaa huduma imeanza leo, hakuna kinachoendelea. Mabasi tumeona yakiingizwa kwenye karakana tangu juzi. Ni vema mamlaka ziwe zinatoa ahadi za kitaalamu, si za kisiasa. Deogratius Kisinda, mkazi wa Mbagala. Viboko shuleni ufupa gumu, WHO ya onya. Habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO imebaini kuwa adhabu ya viboko imesambaa kwa kiwango cha kutisha, ikiwakosesha usalama na haki takriban watoto bilioni 1.2 duniani kote. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa watoto wanakumbana na adhabu ya viboko nyumbani, huku hali ikiwa mbaya zaidi shuleni, ambapo kwa nchi za Afrika takriban asilimia 70. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.